Kwa majina naitwa Mzee Machungwa ama ukipenda unaniita mwana ODM. Siku ya leo ni Ijumaa tarehe 14 mwezi wa 6 2024. Nilikuwa nataka kugusia jambo moja emestua wananchi wetu katika vyombo vya habari kuhusiana na mjumbe mmoja wa chama cha UDA. Mjumbe wa Kikuyu anaitwa Bwana Kimani Ichungwa. Hivi majuzi walikuwa wameitana wakaenda mkutano huko Kiambu, wakaenda kufungua polytechnic mmoja huko Kiambu County. Viongozi wengine wakapewa nafasi vizuri sana, wakachangia vizuri sana wa serikali, lakini ikifika wakati wa Kimani Ichungwa, wakati anapewa nafasi aongee, akaanza kuuza sera ya uongozi wa chama cha UDA. Wananchi wakakerwa mbaya sana, vita ikaanza, watu wakaanza kupigana, watu wakaanza kulimana, watu wakaanza kurusha mawe, watu wakaanza kupiga kelele mbaya. Sasa sisi kama Wakenya maneno imetufikia, ndio maana kama mimi Mzee Machungwa mwana ODM nataka kusimama kwa mitandao ya kijamii nikiwaelezea Wakenya wetu ya kwamba mahali tunaelekea saa hii si mahali pazuri. Na iwapo wewe ni mwana UDA ama wewe ni mwana nini ama wewe ni mjumbe umechaguliwa na chama cha UDA, ikiwa wewe ni MCA, ikiwa wewe ni mjumbe, ikiwa wewe ni women rep, ikiwa wewe ni senator, ikiwa wewe ni governor, mahali popote mnaenda, mchunge sana, mchunge sana, mchunge sana, mambo si mazuri kwa ground. Hii ground saa hii vile tunaongea, mambo ya UDA imekuwa mbaya kabisa, imekuwa mbaya kabisa. Wakati Mheshimiwa Kimani Ichungwa anapewa nafasi ya kuhutubia wananchi ili awaelezee ya kwamba serikali imetenda nini na serikali ni nini haijatenda, anaanza kudanganya Wakenya ya kwamba ati serikali imetenga hii, ati serikali imetenga hii, ati serikali imetenga hii. Wananchi already wameshajua watu wa UDA ni waongo, ni watapeli, wanaendelea kudanganya wananchi wetu, wanaendelea kuwapigia mdomo. Mdomo ndio wamezaliwa naye kupiga pepe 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 pepe. Mahali popote wanaenda ni mdomo tu, lakini kitu inaitwa maendeleo kwa wananchi hakuna. Sasa hiyo ndio sababu Bwana Mheshimiwa Kimani Ichungwa alitimuliwa mbio. Na mimi nilikuwa nataka kusema namna hii siku ya leo. Nilikuwa nataka kusema namna hii siku ya leo. Ikiwa wewe ni mjumbe wa chama cha UDA, mahali popote mnaenda kwa mikutano yenu, mkienda kudanganya Wakenya vile mnaendelea kuwadanganya saa hii, mambo si mazuri. Mheshimiwa Kimani Ichungwa, nilikuwa nataka nikuonye na nilikuwa nataka nikuambie ya kwamba hiyo maneno mnaanza kudanganya Wakenya, ati mtaletea Wakenya stima, ati mtaletea Wakenya nini and whatever, hizo ni vitu za uongo na hizo vitu ni za utapeli. Ndio maana wananchi already wameshajua nyinyi kazi yenu ni mdomo tu na kazi yenu ni kudanganya tu Wakenya. Hizo akili zenu zimechanganyikana na udongo, zimechanganyikana na sewage. Hiyo ndio imejaa kwa akili zenu, mnaanza kudanganya Wakenya. Ndio maana ulitimuliwa mbio Bwana Kimani Ichungwa. Bwana Kimani Ichungwa, nilikuwa nataka nikuambie mambo bado. Mambo yanakuja, mambo yanakuja Bwana Kimani Ichungwa. Bwana Kimani Ichungwa, nilikuwa nataka nikuambie ya kwamba mambo bado, mambo yanakuja. Na sisi ni kuangalia kutoka kwa umbali vile mnakimbizwa na wananchi. Wananchi saa hii imefika mahali watabeba zile marungu mlikuwa mnabeba wakati wa kampeni, wakati wa maandamano. Zile rungu wananchi walikuwa zile pundu, zile nini, zile rungu wananchi walikuwa mnakimbiza nao wananchi. Sasa ndiyo itafika mahali wananchi watasika kwa mkono, ndio mtaanza kukimbizwa nazo. Kwa hivyo you must be careful. Bwana Kimani Ichungwa, popote mwendapo, jaribu ni nini mnaongea kwa wananchi, kwa sababu nyinyi ni waongo, nyinyi ni watapeli, Nyinyi hakuna kitu yote mnaongea ya maana. Kitu yenu tu, kazi yenu tu ni kuchapa tu mdomo mdomo mdomo. Rais atatenga hii, rais atafanya hii, rais tangu miaka 2 yaishe, ni kitu gani mumefanya? Mheshimiwa Kimani Ichungwa, nilikuwa nataka nikuulize swali. Mheshimiwa Kimani Ichungwa, nilikuwa nataka nikuulize swali. Tangu Uhuru atoke uongozi, ni project gani nyinyi kama serikali mumesha propose? Elezea wa Kenya, simama vizuri sana, elezea wa Kenya. Ni kitu gani mumeshatendea wa Kenya? Ni maneno gani mumeshafanyia wa Kenya? Ni project gani? Ni project gani Bwana Kimani Ichungwa? Mimi nakuuliza Bwana Kimani Ichungwa, ni project gani mumeshaonyesha wa Kenya? Tumeanza hii project. Tumeanza hii na hii na hii na hii. Watoto ndio hao wako shule. Watoto ndio hao wako shule. Zile pesa za HELB, eh? Zile pesa za HELB zilikuwa zinasaidia mtoto mzazi masikini ule ambaye hajiwezi. Amuongelee hiyo mambo. Amutaki kuongelea hiyo mambo vile wazazi wanaendelea kulia Kenya mzima kuhusu kwa sababu yenu Bwana Kimani Ichungwa, kwa sababu yenu Bwana Kimani Ichungwa. Wazazi ni wangapi wanalia sasa hivi wameweka watoto kwa shule, amutumi pesa. Mambo ya education amutaki kuongea, vitu mnaongea ni vitu fake. Ndio maana kumekuwa kumbaya. Na sasa hayo maneno umeona, Kimani Ichungwa, nilikuwa nataka nikwambie ya kwamba yale maneno uliona huko Kiambu, ukikimbizwa ukasimama peke yako ukaanza kuongeleza watu, watu wakaanza kuenda kutoka kwa mikutano, hawakusikiza wewe. Sasa hivyo ndivyo maneno imeanza. Ikiwa Bwana Kimani Ichungwa hamutatumia akili ya hali ya juu, ikiwa Bwana Kimani Ichungwa hamutatumia akili ya hali ya juu, my friend, mtaona moto. Mtu yote amechaguliwa na chama cha UDA kuenda mashinani, utakuwa unaenda kila polisi posti, unaenda unachukua polisi ndio unaenda kutembea kwa raia. Kwa maana raia saa hii hawataki kuwaona na hizi vitu mnatendea Wakenya wetu. Mimi kama mwana ODM, Kimani Ichungwa, nilikuwa nataka nikuambie, mimi kama mwana ODM, nilikuwa nataka nikuambie ya kwamba hiyo maneno unatembea unaenda kudanganya watu wa Kiambu ati iko namna hii namna hii, Wachana mambo ya uongo. Kimani Ichungwa, wachana mambo ya uongo. Ambia Wakenya ukweli, ni nini mumefanyia Wakenya tangu mwingie 2022, hii ni 2024, hiyo ni 2 years. Ni nini? Elezea Wakenya, simama kwa mitandao ya kijamii, simama kwa vyombo vya habari, elezea Wakenya serikali ni nini imetendea Mkenya huyu wa chini. Ule mama mboga mlikuwa mnasema, ule mama cabbage, ule mama waru, ule mama sukuma, ule mtu wa wilbaro, ule watu wa mahindi, ule mtu wa kuchoma, ule mtu wa mayai. Vile mlikuwa mnatembea kwa kila mahali mkisema ati mama mboga, mama sukuma, mama whatever and whatever and waru, na kadhalika. Simama ambia Wakenya ukweli, my friend. Simama imara, ambia Wakenya ni nini ya maana mnafikiria. Sio kuanza kupiga tu mdomo ati hii na miaka 2 imeisha na miaka imebaki ni 3. Tukifika 2025 kampeni inaanza ile ya kichini chini. Ikifika 2026 kampeni imeanza. Ni nini mumefanya, my friend? Watu wa UDA mimi nilikuwa nataka kuwauliza. Hata sio Kimani Ichungwa peke yake. Na Kimani Ichungwa nilikuwa nataka nikuambie katika Kiambu County, ule mtu tunatambua sisi kama wanaazimio ama ule mtu anatetea wananchi, tumemuona kabisa ni mjumbe wa Githunguri anaitwa Bwana Mheshimiwa Wamuchomba. Huyo peke yake ndiye anafanya kazi. Watu wengine ni ferre, ni ferre, ni ferre tu mdomo pepe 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 pepe. Isa akili zenu wacha sifanye kazi, my friend. Bwana Kimani Ichungwa. Bwana Kimani Ichungwa, nilikuwa nataka nikwambie, wacha akili zenu sifanye kazi. My friend, mahali tunaelekea saa hii si kusuri, ni kumbaya. Bwana Kimani Ichungwa, ni kumbaya. Bwana Kimani Ichungwa, nilikuwa nataka nikuambie. Bwana Kimani Ichungwa, nilikuwa nataka nikuambie, ukisema mbele ya umati, tafadhali jaribu kuangalia mudi ya wananchi vile wako. Wamekasirika ama wamefurahi. So wewe unasimama unaanza kupiga mdomo ati nini and whatever and for what purpose, my friend? Na saa hii Wakenya vile wanaendelea kulia, tax ndio hiyo mnaenda kuongeza. Tax ndio hiyo mnaenda kuongezea wananchi wetu. Ati mkate ipande shilingi 100. Kila kitu, mpaka kuku, mpaka baisikeli, mpaka mkokoteni. Sasa ni vitu gani mnaelezea Wakenya, my friend? Ni vitu gani mnaelezea Wakenya? Unajua mimi naangalia watu wa UDA, mimi naona hawana akili hata kidogo kabisa. Hii wachumbe wa chama cha UDA, watu ni maumbwa kabisa.
Hakuna kitu hata wanafanya. Kazi yao tu ni mdomo tu. Pepe pepe ni mdomo. Ni kitu gani project gani wamepropose? Wakenya wameona nyawe hii project wamepropose ni yao. Lakini ile mambo Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alikuwa na propose ndio wanaenda kufungua. Hawa ni watu wako na akili kweli? Hawa si watu wako na akili. Hawa wajumbe wa chama cha UDA, hawa ni maumbwa kabisa. Hawa ni takataka kabisa. Wananchi, nilikuwa nataka niwaambie hawa wabunge wa chama cha UDA ni takataka, ni takataka kabisa. Hawa ni maumbwa kabisa. Wataenda kuongwa pesa, waenda kupitisha finance bill next week, na mungoje na mtaniambia kuanzia tarehe 1 vitu itapanda na hakuna kitu watasema. Kazi yao tu ni mdomo tu tu, pepe pepe, mahali wanaenda ni kudanganya tu vitu za uongo, fake promises wanaambia Wakenya wetu. Mkipita kila mahali, mkipita kila mahali tutatenga hii. Mkipita kila mahali mtatenga hii. Kwani mnatenga miaka ngapi? Na miaka 2 already ameenda. Mkifikisha miaka 5, mtaambia Wakenya nini, my friend? Ndio nilikuwa nataka kuchenua Wakenya wetu. Hao wajumbe wa chama cha UDA, hawa ni watu fake. Hawa ni watu waongo. Kazi yao ni kudanganya Wakenya. Hakuna kitu watafanya. Miaka 5 itaisha, Wakenya mtaniambia na mtakuja kusema Mzee Machungwa, Mzee Machungwa mwana ODM uliongea ukweli na ni ukweli kabisa. Hao watu si watu kabisa. Hao ni watu feki kabisa. Hata ule mtu alisimama ati ni UDA, imagine ati ni UDA unapigia kura kabisa. Unasimama kwa line. Hata wewe akili yako imechanganyikana sewage na mavi ya punda na mavi ya nguruwe.